Leo jijini Mombasa, dunia ikiadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, wanahabari na wanaharakati wamekutana kuangazia nafasi ya wanahabari kama walinzi wa ukweli katika zama za ongezeko la mashinikizo na vitisho.
Mwaka huu tunasimama na waandishi wa habari kama tunavyosimama kila mwaka. But this particular year, because the theme is promoting press freedom for human rights, development and security. Na tunajua kwamba nchi yetu hivi sasa tuko katika hali ngumu sana ya haki za kibinadamu. Tumeona ukiukaji kila upande, tumeona mauaji ya kiholela na polisi, vile vile tumeona wahuni ambao wanaingia kuharibu usalama wa Wakenya.
Wamesema kuwa taaluma ya uandishi wa habari inazidi kukumbwa na changamoto za vitisho vya mtandaoni na nje ya mtandao, pamoja na uingiliaji wa kisiasa unaotishia uhuru wa vyombo vya habari.
Ili kutumia mchezo football sana sana kuleta peace na gelling ile.
Chini ya kauli mbiu ya mwaka huu, kujenga mustakabali wa amani, kukuza uhuru wa vyombo vya habari, haki za binadamu, maendeleo na amani, wameitaka jamii kuhakikisha wanahabari wanalindwa ili kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa uhuru na usalama.
Nafasi yetu iwe nzuri, tuwe na nafasi nzuri ya kufanya kazi yetu bila kusumbuliwa, bila waandishi hata kudhulumiwa. Lakini mara nyingi unapata pia uandishi wa wanahabari, the violations ambazo zinatokea haziko sana sana, ziko nje.
Aidha, wameitaka fidia kwa wanahabari wote waliodhulumiwa, kujeruhiwa au kupoteza vifaa wakati wa kazi.
Hawa wanahabari wanapofanya hii kazi, wanafanya hii kazi ili kuangazia yale mambo ambayo yanatokea katika jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana wapatiwe ile fursa na ule uhuru wa kufanya hii kazi, lakini hatuwezi kusema kwamba tuna imani ya kwamba hawa wanahabari wataweza kufanya hii kazi kwa amani na kwa uhuru ikiwa yale ambayo yametokea hapo nyuma hayataweza kuangaziwa.
Maadhimisho hayo yamehitimishwa kwa zoezi la upanzi wa miti likilenga kuhimiza amani, maendeleo na uhifadhi wa mazingira. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.